Maulama wakatuambia, lau ukitaka kujua swala yako iko sawa sawa, ukitaka kujua swala yako wewe waiswali sawa sawa, basi iangalie tabia yako wewe na muamala wako na watu uko namna gani, na muamala wako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uko namna gani. Yote haya ni kama twakumbushwa sisi katika zile ayati tulizosikia katika sala, na haya ambayo kwamba mafupi marefu tumeweza kuyaeleza, ni kwamba majumba yetu tuyajenge katika misingi ya Kiislamu, misingi ambayo kwamba ya mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba sote tuko hapa, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Lengo letu kubwa sisi ni kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwabudu yeye na kufuata mambo ambayo kwamba yeye ayaridhia Mola Subhanahu wa Ta'ala, na kukaa mbali na makatazo ambayo kwamba ameyakataza Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hivi ndivyo nyumba zinavyojengwa. Na baada ya hapo tena ni sala. Tupambe nyumba zetu kwa sala, tupambe nyumba zetu kwa qiraatul Qur'an, tupambe majumba zetu kwa salatu ala nabii sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa sababu maashara alhadhirin, na namaliza maneno yangu, vita tunavyopigwa sasa hivi si vapanga tena wala risasi wala farasi wala mengine yote, isipokuwa ni vita ni fikri, ni vita vya kiakili. Ndio utaona siku hizi kila mtu ana simu na kila mtoto ametengezewa programs maalum katika simu, iwe ni katika mtandao wowote ule, wala hatuna haja kuhesabu Facebook na Twitter na nani na nani zote. Utaona mambo ambayo kwamba ya kubadilisha fikra watoto na kuwajenga kwamba hakuna jinsia zingine, mume na mke, kuna na wengine na wengine na wengine, LGBTQ+ wale na wengine, na fikra kwamba wewe usimsikilize wazee wako, wazee wako wakiwa hawataki kusikiza wewe, piga simu polisi. Fikra mbovu, fikra chafu ambazo kwamba zaingizwa katika majumba yetu. Sisi twaona kwamba mtoto yualia, nitampa simu atanyamaza, mimi nitapumzika. Hujui katika bongo lake wewe wamtia kitu gani yule mtoto. Vita ndo vinavyoingizwa katika majumba yetu na akili zetu, kuuvunda Uislamu, bali kuuvunda ubinadamu kwa jumla. Ni vita fikri, si vita tena ambavyo kwamba tutapambana katika maaraka na ghazawati kama tunavyosikia katika tarikhi. Hayo yamekwisha. Lazima tujue tumtie Mtume sallallahu alaihi wasallam katika majumba yetu, tumtie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iwe ndiyo mazingira yetu. Na inshallah taala, hunu ni wasia kwa bwana harusi, bali ni wasia kwa sisi sote, tujenge nyumba zetu kwa haya ambayo kwamba tumeweza kueleza. Wassalamu alaikum wal afu minkum.
إلى ندي القبول بجاه الرسول سيدنا محمد المصطفى. الفاتحة. الرحمن الرحيم.
الحمد لله الذي جعل النكاح من أطيب الخصال، وجعل الطلاق من أبغض الحلال، وألزم الطاعة للنساء والقوام على الرجال، فكل راع وكل مسؤول عن رعيته في كل حال. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الكبير المتعال، وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا وطبيب قلوبنا ونور أبصارنا محمدا عبده ورسوله حميد الخصال والفعال، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه، نعم السادة وخير رجال. ما طاب زفاف، ما طاب نكاح وحسن زفاف ودام وصال. فإن النكاح جنة يتقى بها الفتنة، وجنة يتلى لمتفيئ ظلالها، أسكن أنت وزوجك الجنة.
فمن الآيات قوله تبارك وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلنا الله وإياكم من الفائزين. وقال عليه الصلاة والسلام: الدنيا كلها متاع وخير متاعها المرأة الصالحة. وقال عليه الصلاة والسلام: يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. النكاح من سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني. أقول هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه.
Imran Ahmad Abush,
Naam.
uzawijuka ala ma amara Allahu bihi min imsakin bima'rufin au tasrihin biihsan.
Naam.
Imran Ahmad Abush,
Naam.
zawajtuka wankahtuka Jawahir Muhammad Khamis Bashamah biidhniha wa idhni waliha abiha bilmahar almuttafaq alayh.
Naam. Qabiltu tazwijaha wa nikaha bilmahr almuttafaqun alayh.
Wa ana zawajtuka. Barakallahu lakuma wa jamaa bainakuma fi khair.
Sote twaifurahia, harusi twashangilia, sote twaifurahia, harusi twashangilia, kwa baraka za nabia Mola tatuafikia, kwa baraka za nabia Mola tatuafikia, sote twaifurahia, harusi twashangilia, sote twaifurahia, harusi twashangilia, kwa baraka za nabia Mola tatuafikia, kwa baraka za nabia Mola tatuafikia, twapa yetu pongezi, yazidi yenu mapenzi, twapa yetu pongezi, yazidi yenu mapenzi, na kilo chema kizazi kizazi Mola tawajalia, na kilo chema kizazi Mola tawajalia, sote twaifurahia, harusi twashangilia, sote twaifurahia,
Furahi.
Twashangilia kwa baraka za nabia, nabia Mola tatuwafikia, kwa baraka za nabia, nabia Mola tatu harusi kuishashia kwa zipimo za sharia, harusi kuishashia kwa zipimo za sharia, hata na kasida pia pia yote yafasikia, hata na kasida pia pia yote yafasikia, sote twaifurahia, harusi twashangilia, sote twaifurahia.
Harusi ni sunna njema, kitendo cha watu wema, oa ukae daima kwa mapenzi yalo mema, na mpende mke wako, mlezi wa wana wako, yeye ni rafiki yako, mdunga nyumba mzima, ukija nyumba nadhifu, mkweli muaminifu, mzuri aso khalifu, mdeshi mwenye heshima, huondoa hamu yako ukiwa na maudhiko, tena mshauri
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.